Nia Chadema. Nipashe imebaini kwa wastani kila jimbo la uchaguzi katika kanda 8 za Chadema linawatiania 4 hadi 8. Baadhi walishawasilisha majina kwa uongozi tangu mwaka 2023. Sasa wanasema ni kweli kwamba kabla ya chama chetu kuja na uamuzi huu wengi sana walikuwa wameshatia nia. Kwa mfano katika kanda yangu ya Serengeti tuna majimbo 23. Kote huko kulikuwa kuna watiania kuanzia 4 na kuendelea katika nafasi ya ubunge pekee, lakini 95% wamekubaliana na msimamo wa chama wa sasa. Hapa anaonekana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Kila jimbo lina utitiri wa watiania Chadema. Chadema kila mtu anautaka. Ndio Uncle BK.
Ni kweli kila mtu anautaka na kila mtu ana ndoto zake, lakini Waswahili wanasema hamu ya shinda tamu. Si umeelewa? Hamu ya shinda tamu. Unaweza kawa unautaka lakini utaupata. Lakini ni jambo jema kuona kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mbali na changamoto ambazo zipo katika swala zima la uchaguzi, lakini bado wanachadema wamekuwa na nia ya kuonesha kwamba wanataka kuliongoza taifa, wanataka kuliongoza majimbo, wanataka kuliongoza nchi. Hili ni jambo jema sana, inaonyesha namna gani ambavyo Watanzania wengi wanawiwa na kuwa katika nafasi ya uongozi ili kuweza kutumikia taifa. Kwa mimi nafikiri kuna kila haja ya hawa wagombea sasa kuweza kujipanga vyema kukabiliana na changamoto zote zitakazojitokeza kwenye uchaguzi, huku wakianikiza na slogan yao ya no reform no election. Lakini wakati huo tayari wameshatia nia na kazi wanaifanya. Kwa nafikiri jambo la msingi sana tuwapongeze Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndio chama cha kwanza ambacho tumekisikia, chama cha upinzani ambacho kinasema kila jimbo kuna wagombea zaidi ya mmoja. Hii inaonyesha ni nini? Kwamba kuna demokrasia ndani yake, lakini watu wanatamani sana kila mmoja kuchukua nafasi ya uongozi na wamejipanga pia. Kwa hiyo nafikiri ni chama ni vyema tukawapongeza kwa hiki ambacho wamekifanya.
Lakini vile gazeti ya Tanzania Bora wao wameongeza, wanasema wanaotaka ubunge Chadema wamwashia moto Tundu Lissu. Wahoji wataikosoa vipi serikali wakiwa mtaani? Wamtaka Tundu Lissu atafakari, mikakati inaendelea kutafuta atakayemkabili kwa hoja ya kutengua msimamo wake wa no reform no election. Wasema busara isipotumika kipindi hiki Chadema itamfia mikononi Tundu Lissu. Hiyo ni gazeti la Tanzania Bora, ni mimi na wewe. Wanaotaka ubunge wamemwashia moto Tundu Lissu.
Nafikiri kuna nilishawahi kusema kwamba unapopigana vita ni vyema ukapigana ukiwa ndani.
Bango lenye nyingi za kutoa.
Unapotaka kupigana vita ni vyema ukapigana ukiwa ndani kuliko ukisema kwamba unatoka. Manake ukisema no reform no election, manake hapo hautoshiriki uchaguzi. Kwanza umewakosesha haki ya msingi hawa wanachama ambao walikuwa na imani kwamba waende wakapige kura, wachague viongozi wao wanaoamini kupitia chama chao ili waweze kuongoza kama ni jimbo ama ni kata, si umeelewa? Kwa mimi nafikiri kuna kila haja ya kukaa chini na kuona ni namna gani wanajipanga kuelekea kwenye uchaguzi. Japokuwa no reform no election haina maana mbaya kwamba wao, mimi naamini wanachochagiza ni kuona baadhi ya vipengele ambavyo vinaleta ukakasi kuelekea uchaguzi vinarekebishwa. Lakini vyema kakaa na wanachama wao wakaambia, akajipanga na akajidhatiti kwa chochote ambacho kitatokea katika uchaguzi, lakini ili wasipoteze haki yao ya msingi ya kwenda kuwachagua wale ambao wanawataka, wakiwaamini kwamba watakwenda kuwaongoza vyema na kuliongoza taifa vyema.